Kuitikia wito, mmejitokeza kwa wingi, hiyo ni support kubwa kwetu. Lakini yote kwa yote, viongozi na mchezaji mwenzangu hapa washaongea mengi, lakini ningependa kujazia kwenye kuomba makampuni, serikali na wadau mbalimbali wa soka wajitokeze kutupa support vijana wao, kwani ni jambo ujue tunalifanya kwa jamii, tunarudisha kwa jamii, ni jambo muhimu na ni jambo zuri, lakini tunaamini sisi kwa upande wetu pekee hatutoweza. Kwa hiyo support yao ni muhimu, wakitupa support na maana tutashika wingi wa watu, tutapata watu wengi ambao tutawashika mkono na kuwasaidia wale ambao wapo katika mazingira magumu. Kwa hiyo ningependa kuwaomba watupe support vijana wao, kwani support yao ni muhimu kwetu, kwa sababu sisi pekee hatutoweza. Lakini nadhani mchezaji wa kwanza kwenye timu yangu mimi nishampigia hela nyingi sana, ukachukua hela nyingi sana.
Wewe.
Lakini yote kwa yote, kwa sababu yeye kama yeye peke yake bwana King Mayele hawezi kufunga, lazima kuna mtu mmoja hivi nimtafute hapa, Master Pass Babu Kaju.
Eh?
Au chunguliza.
Sasa timu yake wewe mtu mmoja tu babu, vipi? Hivi hujastuka mimi watu nilokutajia? Kama hapana.
Anko, salamu alaikum.
Master Pass.
Vipi ankoli?
Sasa
Kama kawa uko live ndugu yangu, uko live.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam ndugu yangu.
Wa alaikum salaam. Umesikia?
Wamefurahi kukusikia.
Ah, kwema huko?
Wema.
Jamani, anawauliza kwema? Kwema. Ah, amekusikia babu, endelea.
Ah, basi mimi nitakuwepo tarehe 30 Morogoro kuja kuwasapoti ndugu zangu Jobu na Kibwana katika mchezo huo. Inshallah tuombe uzima, tutakuwa pamoja.
Inshallah.
Inshallah. Nashukuru ndugu yangu.
Asante anko.
Ah, asante. Bado mmoja jamani, bado mmoja. Ngoja nimtafute Mpemba mwenzie.
Ha?
Wanataka kusawazisha Zanzibar.
Ah, Zanzibar kwa Zanzibar.
Eh?
Pale katikati kuna vurugu nyingi sana pale.
Mimi na Zanzibar Finance. Wewe?
Zanzibar Finance? Yupo huyu, ngoja msikie.
Nani? Lazima tuwashtue kidogo watu wacheke. Finance.
Sema mchezaji naye mwana wa Pemba ana matatizo hao.
Hujampanga, hajui.
Ah, sio kumpanga, ngoja.
Hajui.
Ngoja. Pemba wanasema.
Mimi nitamwambia hapa tena, nampigia sasa hivi na mimi namwambia.
Simu haipatikani.
Ai.
Tuliza akili.
Mchezaji huyu. Basi, ngoja nipigie tena.
Ni nani unampigia?
Yeye huyo huyo. Sasa kuna matatizo.
Ushafungwa.
Bwana, kwa sababu yeye ana wachezaji wawili na mimi wawili, nadhani wanatosha, lakini kikubwa tukae pale kwenye kuomba support, kwa sababu jambo lina uhitaji mkubwa, support ya serikali, wadau na makampuni tofauti tofauti wakitushika mkono kwenye swala hili, tunaamini litaenda vizuri na tutafanikiwa kwa 100%.
Ushafungwa, tuliza akili.
Kwa kikubwa ni support yao, na tunaamini Mwenyezi Mungu atarudishia kwenye kile ambacho wao watakitoa kwa ajili yetu, ili sisi kuweza kuwashika mkono wale waliokuwa katika mazingira magumu. Asanteni sana.